Huyu mwanajeshi kilichomfanya fungwe leo goli 6 ni ubora wa Yanga. Tuliwaambia Yanga ni kitovu cha sayansi cha mpira. Watu wakawa wanajiuliza sayansi yake ni vipi? Leo mmeona hatimaye. Na leo tena amecheza ule mpira wa kawaida wa kufanya mazoezi, yani kama tunaita kama ni chakula unakipasha. Hatujacheza ule mpira wa kusema sasa twende nginja nginja tukamiane. Oya, tukisema tucheze mpira, mpira utauona tarehe 24, 23 tunaocheza na National Rally. Hiyo ndio Yanga utaiona kwamba tunavyozungumza Yanga ni kitovu cha sayansi ya mpira, tunamaanisha kitu gani?
Anasema usajili wa dirisha dogo siku zote haujawahi kuwa mzuri. Yanga ni kama umelipa hivi.
Yaani unajua siku zote wanasema kutenda kosa si kosa, kurudia kosa.
Ndio kosa.
Yanga kwenye dirisha kubwa kuna baadhi ya vitu havikwenda sawa. Tulitegemea wachezaji tuliowasajili kwa mjibu wa ombi la mwalimu, tukasema yes, kwa sababu mchezaji anaonyesha ametoka profile kubwa, amekuja hapa ataonyesha kile kitu ambacho tunahitaji. Amekuja hapa bahati mbaya hajawa vile, ila Engineer Hersi kaingia mwenyewe, kasema ngoja niingie mwenyewe nifanye kazi mimi, ndo kocha, mimi ndo benchi la ufundi kwa ujumla, mimi ndo mwajiri na mimi ndo nitasimamia. Umeona vyuma hivyo? Mmeviona?
Wamemsema sana Depo kwamba takwimu zake ni mbaya sana, lakini leo katoka na goli moja kina assist.
Sema hivi, sio Depu tu. Umenielewa? Kabla hajaja Yanga aliwasiliana na Angel Di Maria. Alimpigia simu, mimi nakuwa ninabisha. Muulizeni Depu. Alimpigia simu akamwambia, bro, I want to tell you something for you. Akamwambia, tell me my brother. I get offer from the Young Africans. This team belongs to Tanzania. How did you say? Angel Di Maria akabless. I bless you my brother. This is big team. You can go to play and you will achieve your...
Hadi Okello alimuuliza Aucho, nasikia hivyo.
Eh?
Hadi Okello nasikia alimuuliza Aucho hivyo.
Aucho ana mazungumzo ya kina na Okello. Angel Di Maria ana mazungumzo ya kina na Depu. Muona sajili zinavyoenda za shule hizo. Sajili zinakuja zimesimama, zinajua malengo ya Yanga. Mipango ya Yanga ni nini? Yanga msimu huu inataka kitu gani? Umenielewa?
Unataka nini?
Nataka vikombe vyote. Leo Yanga tunataka kuchukua kombe la Afrika.
Simu.
Nakwambia hiyo nakupa.
Ah, bamba mbali.
Nakupa hiyo. Beba hiyo. Yanga tunataka kombe la Kafu. Yaani mimi nawaambieni.
Simba sasa atakuwa umevurugwa.
Nani?
Simba.
Anafanyaje?
Sasa atakuwa umevurugwa ukisema hivyo.
Yule Talanga nani Talanga Lion au
Simba SC.
Simba gani unayosema wewe?
Simba hii ya Tanzania.
Ya.
Simba ya Tanzania.
Simba ya Tanzania haing'ati.
Mnyama.
Ngoja, Simba ya Tanzania haing'ati. Ila ukienda Mikumi na Tarangire na wapi? Na
Na Serengeti wapi?
Serengeti, Mikumi na Tarangire ndo wanang'ata. Kule unakutana na Simba mwenyewe baba. Umenielewa? Ukutani na mchoro wa Simba. Ukutani na gofu la Simba. Kule ndo unakutana na Simba yenyewe. Sio Simba inayopatikana Msimbazi. Blaza, nakwambia mimi. Hii iweke kwenye rekodi yenu. Leo weke, ukiona kuna panya, kuna simba hapa. Muhofie panya kuliko simba.
Ukiona?
Kuna panya, kuna simba hapa. Muhofie panya kuliko simba. Panya anaweza karibu mazao yako ndani. Panya anaweza karibu nguo zako. Simba sasa hivi hata kunguruma hawezi. Si umenielewa? Hana madhara. Yaani ni afadhali ukienda kwenye mashine ukimkuta nyuki anavyokusumbua sumbua, hata akili na kukaa sawa. Amini ninavyokuambia, ukimkuta simba yuko hapo, wewe kuwa na amani.
Simba huyu huyu.
Huyu mimi nakwambia, wekeza hela yako kufuga mbwa, Wekeza hela kufuga paka, wekeza hela kufuga hata kuku. Ila usihangaike kusema eti kuna sehemu naomba sapoti ya wale watu wa wanyamapori kwamba uweze kupita kuna simba mahali. Hamna. Hamna.
Uchebe, tarehe 23 mnakutana na National Al Ahly. Vipi kwa tathmini yako katika mchezo huu wa leo? Unatosha kabisa kujihakikishia kwamba unaenda kufanya vizuri katika ugenini kule Cairo?
Mimi nilivyomwangalia Yanga, ninavyomwangalia National Al Ahly, National Al Ahly namchukulia kama si nisemaje, nikilainishi kwenye ligi yetu ile ya mabingwa.
Nikilainishi.
Nikilainishi. Yule tunampiga. Tunampiga. National Al Ahly mimi anitishi. National Al Ahly hawezi kumtisha Yanga sasa hivi. Umenielewa? Kwa ubora wa Yanga tulionao, tunakutana na National Al Ahly, tunamgonga nje ndani.
Ah, bwana Uchebe, mbona sikuelewi mimi?
National Al Ahly mimi nawaambieni waandishi, niko hapa. Tunamgonga nje ndani. Depu yupo. Allan Okello yupo. Damaro yupo pale katikati. Tunaye aya baba. National Al Ahly huyu nayemzungumza aliyekuwa mwenye rekodi ya kubeba makombe mengi, tunamgonga nje ndani. Tunaenda kwake tunamburuza, tunamleta tarehe 31 pale Guantanamo Bay tunamgonga.
Wanaotazama hapa wana comment wanakuambia kwamba hizo ni ndoto za mchana.
Ndoto za mchana Yanga ya kipindi kile. Kwa Yanga hii yenye ubora, kwa Yanga hii yenye kitovu cha sayansi cha mpira, Yanga hii yenye ushauri kutoka kwa Angel Di Maria, yenye ushauri kutoka kwa Messi, yenye ushauri kutoka kwa nani yule Ashraf Hakimi kudadadeki. National Al Ahly ni nani? Nakuuliza, National Al Ahly ni nani? Akijichanganya tunampofoa kama mashujaa.
Ndio mbabe wa Afrika huyo.
Nasema hivi, huyu National Al Ahly akijichanganya kija kwa mfumo ambao anautaka yeye, tunamgonga kama mashujaa. Hamtakaa muamini. Hapo sasa ndio mtakuja kutuambia hii Yanga ina mpango gani na mpira wa Afrika.
Kiza ndani na sketi Diarra bwana anaondoka.
Nani?
Diarra.
Diarra bwana, lamani yake ni nzito sana. Ndio maana tulisema hii Yanga inayotengenezwa, hii Yanga iliyosukwa na Engineer Hersi, tuna yani waandishi, wachambuzi na watu wengine wanaozungumza kwenye vyombo vya habari wanazungumza kiwepesi kwa sababu iko Tanzania. Ila light ingekuwa England leo tungekuwa tunaiona kama nani? Man City. Tungekuwa tunaiona kama Liverpool. Umenielewa? Tungekuwa tunaiona kama Chelsea. Thamani yake hii Yanga.
Yanga hii.
Ila kwa kuwa iko huku tunazungumza kawaida. Ingekuwa Spain ndo Barcelona, ndo Madrid.
Kwa Tanzania ndio Yanga sasa.
Umenielewa? Kwa unapozungumza Madrid, unapozungumza Barcelona, unapozungumza Man City, unapozungumza Liverpool, just you are talking Yanga Tanzania.
Uchebe bwana, muda hautoshi. Mimi natamani tukomee hapa tusubiri tarehe 23.
Hey, njoo chukua ushangilie alama tatu za Yanga. Hiyo ndio timu kubwa yenye ndoto kubwa yenye mipango ya kufika mbali. Hatuzungumzi na timu ambayo inawaza kuvuka daraja linalo nesa nesa.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.